Alright. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja tunapomshukuru Bwana, maana ametuwezesha, ametulinda, ametuhifadhi. Karibu tuenende kwa pamoja. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kabla pale basi niruhusu nikujuze kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell. Click hiyo kwa hiyo notification bell, utakusaidia kwamba wakati wote tunapo upload chochote unaweza kukuwa notified. Na vile vile pia copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Alafu click thumbs up inamaanisha like. Naam, moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu mimi hapa ni VMM. Nilifika maeneo yepi? Of course kuna visanga na vimbwanga. Naam, niruhusu nianzie eneo lipi? Naam. Nianzie eneo la inaitwa Kedowa kule Kericho. Naam, kule Kedowa kuna jambo litokea kule. Kuna kapera mmoja wa hapa anajutia uamuzi wa kupinga wazo la babake apate jiko, kwani alipodinda Buda alimwoa mke wa pili. Hey. Inasemekana kwamba baba alisukuma Polo afunge ndoa baada ya kuwa kapera muda mrefu, lakini jamaa akatoa vijisababu. Baba, sina nyumba wala kazi, maana mrembo wa maana, hivyo hivyo. Na baba akasukuma kijana wake, si uoe, si uoe, umekaa sana, si uoe. Baada ya kumsukuma sana kijana akadinda, basi mzee akaamua kuwa mke wa pili. Yani mzee alikuwa anataka watoto kumbe. Yani mzee, ai wazee, ai. Yani kijana akataka kuoa, anasema acha nioe. Si kwamba anaoa kwa niaba ya kijana, Yaani amuoe, mke ni wake. Haya, mke wa pili, semi kitu, semi ama alikuwa anamuonyesha mfano, anamwambia kuoa ni hivi, ni rahisi tu, ni hivi. Is it so? Haya, tafakari zaidi. Ukitoka kule basi nikavuka eneo la nikatoka kule Kericho, nikavuka mpaka Gedi Malindi. Gedi Malindi, polo mmoja wa hapa amemtaka mpenzi wake avunje urafiki wake na wanaume iwapo anataka waoane rasmi. Yaani uko na mpenzi unamwambia nataka usiwe na rafiki mwanaume. Unajua sometimes ni vizuri ujue taaluma ya mtu. Kuna taaluma ambayo lazima apatane tu na wanaume. Naam. Na imagine labda ni DJ, sijasema ni DJ, labda ni mtu ambaye anyway. Jamaa amekuwa akishuku uhusiano wa demu huyo na wanaume licha ya mwanadada huyo kudai ni marafiki wa kawaida tu. Kwa hivyo anamuuliza mbona una marafiki wengi wa kiume? So this guy is insecure. Kwa hivyo anamwambia ukitaka nikuoe tuoane, acha urafiki na hawa marafiki wote wa kiume, baki na wa kike tu ndio nikuoe. Sasa akienda akiendanga, haya sijui is this guy right? Wasemaje? Na ukitoka pale basi nikavuka mpaka Mwingi mjini. Mwingi mjini kuna kalameni mmoja wa mtaani hapa alilazimika kuhepa alipogundua kuwa mwanadada aliyekuwa akimrushia mistari alikuwa na njama fiche. Duru zinasema kwamba jamaa huyo na demu walikuwa wakipanga kukutana kwa mazungumzo ya kina baada ya kukutana kwenye mkahawa mmoja mtaani mle. Wawili hao walikubaliana sehemu ya kukutania na demu, na demu alikuwa wa kwanza kufika na kumsubiri jamaa kwa hamu na gamu. Baada ya jamaa kufika, demu alimsihi Polo waende chemba kwa mazungumzo. Anasema kwamba sijihisi vizuri kukaa kwenye umati wa watu, twende kando palipo na utulivu ili tuzungumze. Demu alimweleza twende pale mahali fiche penye hakuna watu, tujifiche pale nyuma. Jamaa kaangalia, kuna njama, mnaenda mahali fiche na demu amengojea sana. Akasema kiyusufu style, oh, kiguu na njia, akatoka mbio. Sijui ali overthink ama maana wanasema it's not what you think. Anyway, ali overthink ama alikuwa sawa. Haya, unapotafakari juu ya hayo sijui kama ali overthink. Nikavuka moja kwa moja, lakini jamaa ilibidi aliponyoka, aliepa. Naam. Moja kwa moja nikavuka mpaka sasa Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, yasemekana mwanadada mmoja wa hapa alimpa mumewe siku 3 amchangamkie chumbani ama amtaliki, akisema hawawezi kuishi kama mtu na dada yake. Anasema mimi ni mke wako, mimi si dada yako. Kwa hivyo demu huyo alisema mmewe amemkausha chumbani kwa miezi 3 na hangeendelea hivyo kabisa kuvumilia. Anasema hapana, akwendangi hivi. Kama ni hivyo ni heri nirudi kwetu. Kama ni hivyo nirudi kwetu. Sasa mwanaume, mbona uoe mke alafu anakaa sister yako? Hapana. Haya, nikimalizia basi eneo la Kericho mjini. Kericho mjini, jamaa alijipata pabaya mikononi mwa mashemeji kwa kudinda kulipa mama mkwe shilingi 20,000 alizomkopa. Nani anakopa mama mkwe? Nani? Unaenda kukopesha? Heri akusaidie, si kukopesha. Naam, Polo Alinyenyekea alipokuwa akiomba hela, lakini alipotakiwa kulipa alianza kuhepa. Mama alipigia wanawe simu akiomba wafuatilie pesa zake. Juzi walifika kwa jamaa na alipoona hatari alichomoa pesa hizo chap chap, kwani mashemeji walitishia kumfinya bila kujali ameoa dada yao. We unaoa kwa watu alafu unaenda kukopa pesa kwa surely, si ukope kwingine, alafu unakataa kulipa. Wewe ndio afaa ulipe mahari ama hey, wanaume, kuna wanaume. Ilifanyika wapi? Eneo la Kericho mjini. Watu wa Kericho si wote. Anyway, nusu nifike pale. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala kwenye Pitapita za kwangu, ama kweli ulimwengu huu una mambo. Make sure umesubscribe chini ya video hii. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini hapa make sure umesubscribe. Click notification bell, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu weka comment yako pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kwenye Pitapita za kwangu, nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.